Swala la kuwawezesha wananchi kiuchumi na masuala kadha wa kadha ya kimaendeleo. Na niseme tu kwamba hiyo hasa ndio azma yangu, kuhakikisha kwamba pale walipomalizia wenzetu wa awamu ya 7, basi awamu ya 8 Mwenyezi Mungu akitujalia kuingia madarakani, basi insha Allah tutaendeleza maendeleo kwa kasi kubwa zaidi.
Rabbana innaka qaribun mujibu da'wat ya qadhi alhajat ya kafi almuhimma birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah.
Hakika tuliumia vibaya mpaka hivi sasa kuna wengine hatuna hamu ile ya kufanya kazi.
Idadi napokumbuka mie, hawa ni wawili na watatu washaenda, watatu washakwenda, junda hiyo kwa watano hawa. Jabali kubwa sana.
Nimeona si vyema niondoke bila kukusalimieni nyie mlioko hapa nje, lakini kubwa ni hilo, tumuombe Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu hawa mahali pema peponi, na sisi sote tulioko hapa tupe subira inshallah. Basi nikutakieni kila la kheri, tuombeane dua inshallah. Asanteni sana.
Kwa hiyo mimi nikimwambia, shanifahamu, au nikisema au ni kama ombi tu, tuna kwa kuchukuliwa maoni vijana, tunataka uchimbaji wa majiwe uachiwe huru kwa sababu ajali popote zinaweza zikatokea.
Nilifurahi sana mgombea wetu akija atusaidie ili kukabiliana na matatizo yetu ya hali yetu tulionao majumbani na watoto wetu.
Jamaa zetu wafa ovyo ovyo kwenye mawe, kwenye kokoto, twajibanja vidole, hatuna kazi yoyote ile ya kufanya, hatuna maji.